Watu wa Nasianda, mimi nimekuja hapa leo. Happy New Year. Happy New Year. Niliona kwa hii mwaka mpya, wacha niwatembelee, niwasalimie. Mimi nimekuwa mtu wenu. Mnajua tulianza na nyinyi wakati tulianza, tulikuja kuanzisha hii barabara kutoka kule Musikoma, hii inateremka Biofu iende Mungati, si ndio? Mimi nimekuja hapa mambo ya shule, nimekuja mambo ya kanisa, nimekuja mambo ya bodaboda, nimekuja mambo ya kina mama. Ni kweli ama si kweli? Jameni, si mimi ni mtu ya kona hii? Nyinyi mko tu na makosa, hamjanitafutia bibi. Eh? So kwanza mimi nawashukuru sana, mumekuwa marafiki zetu, tumefanya kazi pamoja na nyinyi. Najua tuliunda hii serikali pamoja na nyinyi, si ni kweli? Napenda kusema asanteni sana kwa kura zenu, kwa imani yenu na kwa urafiki wenu. Na mimi nataka mjue kwa hiyo kazi yote tumefanya. Hii barabara tulianzisha, tukaanzisha barabara ya kutoka Lwakhakha kuja mpaka Chwele tumejenga, ile ya kutoka Kopsiro kwenda Kapsokwony mpaka huko Chepkube tumemaliza. Hiyo ingine ya Misikhu kwenda Brigedia, sasa tunatoa Brigedia mpaka huko Moi's Bridge, tunatengeneza. Mimi nataka mjue hata hii ya Mateka hapa, hiyo barabara ya kwenda Mateka, Bumula, Kimaeti mpaka ifike baadaye, tunataka tuiunganishe kabisa mpaka ifike Mungati from the other side. Tunataka hiyo contractor, mi nataka niwaambie hiyo barabara tutawajengea na tutaweka lami. Hapa Bungoma tumejenga karibu kilomita 250 mpya ya lami in the last 8 years. Tunaelewana? Na tunataka tushirikiane hivyo. Niliwaambia siku ile nilikuwa hapa ya kwamba hii mambo ya stima tulianza 2013. Watu walikuwa na stima hapa Bungoma walikuwa watu 17,000. Leo tumefikisha 130,000 people connected to electricity. Na mimi najua haijafikia watu wote, ndio mimi nawatangazia hiyo kazi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Hii Bungoma yenu hii tulikuwa na colleges tatu peke yake ya teknolojia. Leo tumejenga 6 new technical training college. Tumejenga hii ya Cardinal Otunga inaanza hapa. Tumemaliza ya Sirisia, tumemaliza ya Kapsokwony kule Mount Elgon, tumemaliza ya Tongaren, Masakasa, Musakasa tumemaliza. Na tunataka kila kijana wa Bungoma apate nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio tuwapange mambo ya ajira. Tunaelewana watu wa Nasianda? Tunaelewana? Na mnajua hiyo serikali ya juzi tulipanga na Wakenya wengine wengi. Hii ya mwaka huu jameni, si mimi nataka tupange na nyinyi safari hii, eh? Ama mnasemaje? Kwanza nyinyi mko na habari ya kwamba tunapanga serikali nyingine mwaka hii? Mnajua ni tarehe 9? Mnajua ni mwezi wa 8? Mnajua ni mwaka hii? Na nyinyi mko tayari? Na nyinyi mko tayari? Mumejipanga ama mnangojea kupangwa? Wacha mimi niwatahadharishe. Si mulisikia juzi ati kuna watu 50 wameketi chini kwa hoteli inaitwa Safari Park. Ati watu 50 kwa sababu wako na pesa na kiburi mingi na madharau mingi, ati wanataka kutuamulia nani atakuwa rais. Mi nauliza nyinyi watu wa Nasianda hapa, kuna watu mlituma kutoka Nasianda kwenda na Safari Park ati kwenda kufanyia watu interview ati nani atakuwa rais wa Kenya? Sio ni madharau mingi?
Na kiburi mingi, na hiyo kiburi lazima tukomeshe. Watu wajue hata kama uko na bilioni ngapi kwa akaunti yako, kura yako ni moja kama ya mama mboga hapa Nasianda. Kura yako ni moja. Ama namna gani? Kwani iko mtu wako na kura mbili? Si kila mmoja wetu ako na kura moja? So watu wawache kiburi na madharau, wajue Kenya hii si ya watu wachache. Kenya ni yetu sisi wote, na ni Kenya ambayo lazima iheshimu kila mtu. Ama ni aje watu wa Nyashanda? Mnajua tusipokomesha hii watu na madharau mingi hawa na watu wa kiburi mingi hii, ati wanataka kutuamulia hata nani kiongozi wetu. Tusipowakomesha, mwisho watakuja kutuambia nyinyi hamna pesa, leteni bibi zenu tuwazalie watoto. Hapana. Hapana. Ah, no, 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 no. Ama mnasemaje watu wa Nasianda? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza jameni, kwa sababu wale watu wanapanga hiyo maneno wamemwambia huyo bwana Kitendawili ati akuje abadilishe katiba, ati atengeneze president ambaye ni mfalme mwenye ana control bunge kupitia appointment ya mawaziri, ana control executive, ana control judiciary kupitia ile mtu anaitwa ombudsman. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nasianda, mnataka rais mfalme ama mnataka rais mfanyikazi? Mnataka ati rais ya kuabudiwa na kupigiwa magoti? Si tunataka rais accountable, mwenye anaweza kuulizwa maswali na mwenye anaweza kuchukuliwa hatua, kwa sababu rais ni mfanyikazi ya wananchi. Rais si mfalme. Sijui kama tunaelewana jameni. Ndio mimi nawaambia ati wamemwambia huyo Kitendawili ati atengeneze rais mfalme, alafu atafute pesa kidogo handouts apatie hawa vijana sijui elfu ngapi ngapi ndio wanyamaze. Mimi nauliza nyinyi, hawa watoto wetu hawa vijana hawa ni wa kupatiwa handouts ama ni wa kupangiwa ajira na biashara? Si hawa watu ni wa kupangiwa ajira na biashara ama namna gani? Ndio mimi nataka mnisikize mwaka huu, ili tuondoe kiburi na madharau ya watu wachache, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa Kenya hawa. Yule mtu anasema anataka kuleta handout hapa, mimi nataka niwaambie tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, kwa sababu tuko na vijana milioni 4 Kenya wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree wengine, lakini wako kwa manyumba zetu hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Priority number one ni kutoa hawa watoto kwa nyumba zetu, tuwapangie ajira, wajisimamie, walipe ushuru, waendeshe Kenya. Ama mnasemaje watu wa Nasianda? Si jameni, tupange ajira ya hawa watoto wetu kwanza, ama mnasemaje? Sawa sawa. Mama, nimekuona, nitakutafutia 20,000, wewe ngojea hapo. So tumekubaliana. Jambo la pili, mimi ninasema hivi, tunasema hatua yetu namba 2, tunasema kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Tunasema kazi ni na ndio tunasema hata kama biashara yako ni kidogo, mtu wangu wa Nasianda, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili biashara yako kesho iwe biashara kubwa. Wengi wa hawa wafanyabiashara wa chini na wasomi, kama kuna mtu ameenda shule hapa, wasomi wanajua ya kwamba 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na wafanyabiashara wa chini, wanaitwa micro, small and medium enterprise. Micro ni hawa mama mboga hawa na wafanyi hawa. Hiyo ingine ni Kiingereza tu ya kuweka maua mingi. Nyie mnanielewa? Na hawa wafanyabiashara wa chini hawana msaada yeyote. Ndio mimi ninasema mwaka huu tunahakikisha ya kwamba kila Mkenya biashara yake inapata msaada kama Wakenya wengine. Hawa wafanyabiashara wengi hapa chini wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock. Shylock ni ile mtu ambaye anakupatia 1000 anakuambia rudisha jioni na 100 juu yake.
Tumenajua hawa watu? Ama mwingine anaitwa Fuliza. Fuliza ukikopa baada ya mwezi moja amekuingiza ndani ya CRB. Umekuwa blacklisted. Watu ngapi wapo kwa CRB kwa hii mkutano? Unaona sasa hii watu yote hii. Watu wanahangaika na madeni kidogo kidogo. Alafu si mimi nimekuja nikafanya harambee hapa ya kina mama. Si nimekuja nikafanya harambee ya bodaboda. Nilisikiwa bwana Kitendawili juzi analalamika, oh, huyu deputy president anatoa wapi milioni 2 ya kupatia kina mama mboga? Sijui ametoa wapi milioni 2 ya kupatia sijui bodaboda. Sasa wewe bwana Kitendawili, wacha kulalamika 2 million sijui imepatiwa huyu, 2 million sijui imepatia huyo. 2 million ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa. Mnanisikia? Nimesema hivi, mwaka huu tunaweka 50 billion kwa biashara ya hawa watu wa chini wa micro, small and medium, ili tu promote biashara ya kila mtu, tuwatoe kwa CRB, tuwatoe kwa Shylock, tuwaondoe kwa Fuliza, kila mtu aweze kupata mahali ya kukopa pesa ainue biashara yake bila ya kulipishwa riba ya juu. Nyinyi mnanielewa? Unajua hawa watu wametuzoea vibaya, kwa sababu wamezoea kuja kutuambia maneno ya bure. Oh, 1 million sijui 2 million. Mimi nataka niwaambie, kwani mnafikiria hao watu ni maskini? Si hao watu ni mabilionea? Hii pombe inauzwa all over the place, imemaliza hii watoto yetu. Si inatengenezwa hapa Kisumu kwa kampuni yao? Si mambo ya gasi inatengenezwa na kampuni yao? Si mambo ya mafuta inatengenezwa na kampuni yao? Alafu wanachukua mabilioni wanaenda kutengeneza sijui kununua nyumba Dubai, kununua nyumba London, sijui South Africa, alafu wanarudi hapa wanakuja kulalamika ati mbona mama mboga amepatiwa milioni 1. Watajua hawajui mwaka huu. Sijui kama tunaelewana. Wametuzoea miaka nyingi. Tumewapigia baba zao, tumewapigia wao, wanapanga ati tuwapigie watoto wao. Watajua hawajui hii Kenya. Hii Kenya si ya watu wachache bwana. Ama mnasemaje watu wa hapa? Sijui kama tunaelewana. Eh? So wale wa Nairobi ambao wako Safari Park ati wanatupanga, mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati Nasianda mumewaambiaje? Sikujua mko rada kiasi hiyo. Ati mnawaambiaje? Naona kuna watu wako na shida mwaka huu. Unajua kama hatupangwingwi imefika Nasianda. Kuna watu wako na shida. Nyinyi mnanielewa? So nimesema hivi, tunapanga kwanza pesa tunaweka kwa ajira ya hawa vijana. Tunapanga pesa ingine tunaweka kwa biashara ya hawa watu wadogo. Tunaweka pesa kwa mambo ya kilimo. Kama ni kilimo ya miwa, kama hiyo miwa mimi naona inapita hapo. Tunaweka pesa ya kutosha katika kampuni ambayo inawezesha kila mkulima, na tupunguze gharama ya mbolea. Kutoka hii 5,000 ya saa hii, tunataka mbolea ikuje shilingi 2,000 ili kila mtu aweze kuzalisha mazao ya kutosha, wauze, waweke pesa mfukoni, na vile vile tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na mwaka huu nataka munisikize. Tulikubaliana tutatengeneza bima ya NHIF. Mimi nataka niwatangazie nikisimama hapa, kwa mapenzi ya Mungu, kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu hapa atakuwa na kadi ya NHIF ambayo utaenda hospitalini, utatibiwa na hautalipishwa hata shilingi moja. Kadi ya NHIF itatosha kukulipia. Na wale ambao hawana pesa ya kulipa, serikali ya Kenya itakulipia gharama hiyo. Na tutahakikisha ya kwamba everybody, bila ya kujali ni nani, na kila mtu alipe kulingana na mapato yake. Mtu anapata milioni 1 kama deputy president, alipe inatoshana na milioni 1. Mama mboga ambaye anapata 5,000 kwa mwezi, alipe ile inatoshana na mama mboga hapo chini. Sijui kama tunaelewana.
Watu wa Nasianda, tunakubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza jameni, nyinyi ndio kuamua, nyinyi ndio kusema. Nyinyi mko tayari tuunde serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa chini? Mko tayari? Mimi niko na maswali tatu kwenu. Swali ya kwanza, nyinyi bwana Kitendawili anataka kubadilisha katiba, atengeneze rais bepari, sijui apange handout ya hawa vijana. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza? Na tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Na tupange biashara yenu kwanza? Na tupange mambo ya kilimo kwanza? So mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Wale wanasema uchumi nione, wale wanasema tubadilishe uchumi. Swali ya pili. Swali ya pili. Hawa watu wanataka ati tuendelee. Ngoja kidogo, ngoja. Hawa watu ati wanataka tuendelee na mfumo wa uchumi, mfumo wa uchumi ambao unaitwa trickle down. Nyie mnaelewa? Ati uchumi tumeendesha trickle down economic model miaka 50, imefaidi watu wachache. Ati hawa watu wachache wakifaidika waone huruma, wakuje wawasaidie na huku chini. Mumengojea miaka 50, hiyo huruma haijaonekana, watu huko chini wanahangaika. Tunasema mwaka huu tunabadilisha mfumo wa uchumi. Hatuendelei na mambo ya trickle down, tunabadilisha. Hata rais wa Marekani Joe Biden amesema tubadilishe mfumo wa uchumi iwe from bottom going up. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee na mfumo ya uchumi inafaidi watu wachache kule juu? Si tupindue tuanze na huku chini? Hii uchumi tupindue tuanze na chini? Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange mambo ya kilimo kwanza, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini. Tupanze na huko chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu up, bottom up. Haya, wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up. Tumekubaliana? Mimi niko na swali ya tatu ya mwisho, moja tu ya mwisho. Mutanijibu jamani? Moja tu ya mwisho. Sasa nyinyi, si mnajua tuko na mashindano? Si mnajua mimi nashindana na bwana Kitendawili? Si mnajua mimi nashindana na ule mwingine Watermelon? Na mimi nashindana na hawa wengine. Na si kila mtu amekuwa na nafasi ya uongozi? Si bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si Kalonzo alikuwa deputy, vice president? Si mimi ni deputy president? Na hii mashindano ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi? Si ni ya kazi? Kila mtu anapiga. Sasa hapa Bungoma, wacha niseme hapa Bungoma, mimi nikiwa deputy president, si nimekuja kuanzisha barabara hii ya kutoka hapa Musikoma? Ndio hii barabara iko hapa, inateremka mpaka Mungati. Si nimekuja nikaanzisha barabara ya kutoka Chwele mpaka imefika Lwakhakha? Si tumekuja barabara ya kutoka Kopsiro, Kapsokwony mpaka Chepkube? Si nimekuja hii ya Misikhu, si inaelekea kule Matunda? Si stima mlikuwa na watu 18,000, leo nimefikisha watu 130,000. Si college mlikuwa nazo tatu, mimi nimejenga college ingine sita. Kazi ya hawa watu wengine mimi nashindana na wao hapa Bungoma iko wapi? Kuna barabara yote Kitendawili amepanga hapa ikajengwa? Mliona college yoyote bwana Kitendawili alijenga hapa? Kuna stima yote imeunganishwa na ule mti ya katikati hapa? Sasa nyinyi watu wa Nasianda na Bumula, mtapatia mtu kazi ambaye kazi yake inaonekana, ama mnapatia tu mtu kwa sababu ya ria na TV? Kura ya Nasianda na Bumula ni ya Kitendawili ama ni ya hustler? Ni ya Kitendawili ama hustler? Nione kura ya hustler hapa, nione kura ya hustler, nione kura ya hustler. Jameni, mtanipatia kura yenu? Tuunde serikali ya mahustler ambaye inaelewa lugha ya mwananchi wa chini. Na musidanganywe na hawa. Unajua hawa watu tumewashinda pande zote. Tuko na sera ya bottom up, hawana.
Tuko na chama ya kuunganisha ya Wakenya wote inaitwa UDA, hawana chama yao inaitwa Kuzimia, sijui inazimia inaendekea wande gani. Wako na sijui, tuko na mpango ya kuunganisha Wakenya, hawana. Sasa ati ile kazi wamebakisha ni moja. Kazi yao sasa ni propaganda. Simulisikia wakitangaza, walisema ati oh, huyu Ruto hawezi kufika kwa debe. Si ule mzee wa nyororo alikuwa anatangaza kila siku, ule anaweka nyororo kwa shingo, ati kila anasema siwezi kufika kwa debe. Si mwaka ya debe ndio hii? Si mimi niko hapa. Sasa wamebadilisha. Sasa wamesema ati hata Ruto akifika kwa debe, lakini akifika kwa debe hata akishinda, ati atanyang'anywa kura na watu wanaitwa deep state, sijui na system, sijui na nani. Sasa mi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nasianda, nyinyi mkiniona mimi, mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Mkiniona mimi, mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura? Mi nawauliza, hawa watu watajua hawajui bwana. Sikizeni, kwani mimi nikisimama hapa si mimi ndio deputy president? Kwani iko system mimi sijui? Kwani iko deep state mimi sijui? Hiyo watu sikia, si tulishindana pale Msambweni na si tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Kiambaa? Si tuliwashinda? Walifanya chochote? Tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya, they will do nothing. Nyinyi mnanielewa? Na kwa sababu wenye kuamua ni nyinyi. Mkishaamua na kura yenu, mtu asikwambia ati kuna mtu mwingine ataenda kufanya sijui nini. Hiyo ni hewa ya bure. Nyinyi mnanielewa? Mnakubali tuunde hii serikali mwaka huu, watu wa Nasianda? Mko tayari? Mutatupatia mtu ambaye anaelewa bottom up awe mjumbe hapa? Mutatupatia MCA ambaye anaelewa sera ya wananchi wadogo hapa chini? Ako hapa? Mutatupatia gavana ambaye anaelewa mambo ya bottom up na senator? Tunakubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana jameni. Orio muno, orio muno. Nyasaye amulinde. Wacha niite shujaa wetu wa hapa, anaitwa Mwambu Mabonga.
Haya, nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi, UDA. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais kwa kupata nafasi tena kuwa na sisi hapa na kuanza mwaka na sisi hapa. Wewe ni mtu wa nyumbani na wewe umekuwa hapa kwa ajili ya maendeleo muda mrefu. Leo ukija hivi, vijana wangu wanafurahi, naona hata una promote biashara hapo, kwa maana wewe unajua watu ya chini. Naibu wa Rais, sitaki kurudia yale umesema, maana kazi yako inaonekana. Umekuwa hapa kwa ajili ya maendeleo ya barabara, umekuwa hapa kwa ajili ya maendeleo ya wamama, umekuwa hapa kwa ajili ya maendeleo ya vijana wetu, na leo hivi tuko hapa kwa maana umeamua kutembea na mtu wa chini ili tuunde serikali na yule mtu wa chini. Harambee! Harambee!
Tuko na viongozi hapa, naibu wa rais, tuko na wabunge hapa, tuko na MCA wa eneo hili hapa. Unajua naibu wa rais ako na mkutano ingine hapo mpaka amechanganya mimi akili hapa. Ninaomba vijana mtulie tafadhali, ili tusikie viongozi wenye wako hapa. Naibu wa rais, nataka kuhakikishia ya kwamba vile tumekuambia mara mingi, hapa penye tuko, watu wetu walikuwa wanaishi kwa factory ya Mumias. Na wewe pamoja na rais, wakati mlikuwa mnatafuta kura 2017, nakumbuka vizuri sana rais akirebuke yule mzee wa vitendawili ya kwamba waliangusha Mumias kwa kuchukua pesa mahali hapa. Na wewe umetuelezea ya kwamba mpango yako ya kwanza utakapochukua hii serikali mwezi wa 8 ni kuhakikisha kwamba ukulima, hasa viwanda vyetu, umeimarisha tena vifanye kazi vile vilikuwa vinafanya. Ya pili, umesema ya kwamba wewe hii mambo ya kusaidia wamama na vijana unaenda kuweka 50 billion katika miradi au kazi ya jua kali ya watoto wetu. Katika taifa hili, mtu mwenye ana mipango ya vijana, mtu mwenye ana mipango ya wamama, mtu mwenye ana mipango ya stima, mtu mwenye ana mipango ya barabara, mtu mwenye anajali mtu wa chini, si mwingine ni William Samoei Ruto. Juzi wameita watu Kakamega. Waluhya wangu mnisikize. Balangile bandu Kakamega, balanga bali kumukutano kwa Baluhya. Ne chief guest sali Umuluhya ta. Bacha khwikhala bebea, omusakhulu kalwile nomureba oli mipango kie bachana ali kumepambauka. Nomureba oli mipango kie bamama ali kumepambauka. Nomureba oli mipango kie barabara ali kumepambauka. Omusakhulu kalwile, einata wakhabowa kimikoye, warakho chiunwa 20, sekhunyala khwanyola emosi mulukhofu luleyi tawe. Ndio sababu sisi wabunge, zaidi ya wabunge 140, tumeungana kwa kauli moja katika taifa hili. Nocha Ebusebe, nocha Coast, nocha Rift Valley, nocha Ebukuria, nocha Ebukisii, hapa Bungoma wabunge wenu wote tumesema hatutaki tena vyama ya kabila. Tunataka chama moja ambayo inaweza unda hii taifa ili ipeleke demokrasia yetu mbele. Ndio vijana wetu hawa na wamama wetu hawa pesa ziingie mifukoni. Na naibu wa rais, tuko hapa kukupa hiyo hakikisho. Umetupangia hii mkutano leo, ukasema uwe hapa kwa siku moja, na umeona vile watu wamekupokea kwa ajili ya kazi yako. We are willing to work with you and form this government with you. Jambo la mwisho, Waluhya wangu, bandu be Bumula, aliyo omundu kelanga ali kuyuni bali Kwesule. Omundu yuno sisala mbao nishe kemile ta. Ata bwe MCA ta. Ata sisala sie bakhasi sio siong'ene ta. Nomanya enyuni bali Kwesule sobona kamaki kayo ta. Sobona omwana wayo ta. Ne Kwesule yuno babana basinde balolanga eluchi. Alindanga oli chikura cholile, nafoma sisiama sie khuyima ekasi. Nayukhilila muno oli bubolo, mumweumako. Mwawulile? Niye kama sebamwenya ta. Kakwanga esikhikhi. Ache echoo Ebumula, natima achakona aundu alayi. Bamuwele chikasi khuno, atima acha khuandika banyole emwalo eyo, bali ali Raila nafoma serikali amuwe ekasi. Nomusakhulu yuno mpao niye ali khacha tawe. Mpao mundu unyala warura nembolela khucha khuchukha mumukunda nikwo khabyalile ta. Alakendanga khuno nembolela nekasi niye akholele bandu mpao. Mwawulile nga khembolela? Watu wote tuko kwa chama ya kitaifa, na hiyo chama ni UDA. Nenoma ndi harambee muli UDA. Harambee! Nenoma ndi UDA muli kazi ni kazi.
UDA! Nenoma ndi kasi ni kasi, muli hustler. Kasi ni kasi. Nenoma ndi hustler, muli Mwambu na Ruto. Hustler! Mwambu. Tusonge mbele. Asante sana, niko hapa na mheshimiwa jirani yangu. Ngoja kwanza. Mheshimiwa Naibu wa Rais, niko na viongozi hapa na ninajua huna haraka, ngoja.